Jukumu letu. Asanteni. Kwanza nashukuru kwa hii muda na kwa hii nafasi pia tuweze kuzungumza mambo kuhusu healthcare, na vile sisi wote tunajua we are all walking sick, si ndio? Kila mtu hapa ni mgonjwa. Ukienda usindi utajua wewe ni mgonjwa aje. And then saa hii pia tukumbuke hii May it is World Mental Health Awareness Month. So kama uko hapa pia jaribu kujirevisit. Tarehe first ilikuwa una reflect on your mental health, but kila siku iko na activity yake. Nilituma hiyo kalenda, jaribu kuangalia, uipitie, ujue leo ni tarehe 5, ni nini unafaa kuwa unafanya especially kwa mental health yako. Kisa na maana mambo ni mob, na vile ni mingi, inamaanisha sisi wote tuko na nini? Tuko na mental issues. Huenda degrees zina vary, lakini nafaa tujue tuko wagonjwa upstairs in one way or the other. Secondly, nitasema saa hizi tuko kwa ile space yenye tunasema ni transition from NHIF to SHA, wengine naita SHIF, wengine naita SHA, lakini chenye nataka kusema, we jua kwanza uko in a position ya kufanya nini wewe kama mwananchi, hata kama hutalipa hiyo SHA ama hutafanya nini, jua it is your responsibility kwamba uchukue jukumu la afya yako. For those who are paying or have registered, it is a good thing, but it is not about registration, it is also subscription. So hii mambo ya health na SHA ndio inafaa itucover kama sisi wananchi through primary health care so that tuweze kupata matibabu tunapofika hospitali. However, kuna changamoto, na hii changamoto ni gani? Tunaambiwa kama uko pale na wewe ni mgonjwa na umeenda hospitali, kwanza siku hizi wameandika, hata kitambo hapo wanasema if you don't have NHIF. Sasa hiyo unaambiwa no treatment without, no treatment without. Kulingana na katiba yetu Article 43 inasema kila Mkenya ako na haki ya kupata matibabu yoyote ile anaweza, especially hata kama ni emergency, bila with or without money, si ndio? So inamaanisha hii SHA, as much as we embrace it as a transition towards universal health coverage, pia tuko na changamoto because unaweza kosa kutibiwa kwa sababu una hiyo document, una hiyo registration, una hiyo subscription, ina contravene. Na ndio tunasema hata ingawa sheria zimewekwa ama kama ni policy ya serikali, still it is not cast on stone that it should not be mandatory but it is necessary. Tunaelewana? Ukienda hosi isikuwe ni mandatory kwamba lazima ukuwe na SHA. Kwanza uangalie hali yako, wakutibu, and then hizo zingine zinaweza kuja baadaye. That should be the procedure. Kuna wale tunasema hii ni process ya serikali kupiga kura 2027, sijui kufanya nini. Vile tunawaambia pia, wakati utakuwa mgonjwa, hata yule Kasongo, yule mbunge wako, yule rafiki yako, sometimes hawakuangi karibu na wewe. So ni jukumu lako wewe mwenyewe kuhakikisha kwamba unajilinda kwa kuinvest kwa health yako. Wakati unaenda pale, usichukue hii SHA kwa sababu Adagala amesema, na usikose kuchukua kwa sababu Ruto ndio anaispearhead. Jua ukiwa mgonjwa utakuwa wewe peke yako na daktari na wale kwa sick bed, si ni kweli? Hiyo ndio sasa kitu nafaa tuwe tunajua. Apart from hiyo, kuna other avenues za ku secure yourself health wise. Kwa hivyo, as a matter of national importance, we have a lot to do in health sector. Na hii kwa sababu na the main topic yenye iko pale na tunazungumzia sasa kuhusu health coverage na primary health care, universal health coverage na community health work, tusaidiane. Saa hizi vile tunaongea.